Amen. Karibu sana ndugu mpendwa katika kipindi kingine cha Uweponi mwa Bwana kwa hisani ya Glorious Generation Forum. Jina langu ni Kasisi Mark Thokilo na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Napenda tuombe ili tukatafakari neno la Mungu pamoja. Bwana Yesu, tunapolitafakari neno lako, tunaomba unene na maisha yetu, katutie moyo na kutujenga, tuelekeze na utushauri kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Napenda tubarikiwe pamoja na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ayubu mlango ule wa 8 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Na Biblia inasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye Mungu sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ndugu mpendwa, katika maandiko haya ambao ni ushauri unaopeanwa kwa Ayubu na rafiki yake ambaye jina lake anaitwa Bildadi, tunaona ujumbe unaotia moyo sana, and especially verse 7 ambayo inasema kwa Kiingereza, even though your beginning is small, your end shall be greatly increased. Hebu tutafakari kwa ufupi kuhusu kuwa na mwisho mkubwa. Labda unasikiliza na uko mahali unapoangalia maisha yako unaona mianzo midogo, unaangalia biashara yako unaona ni biashara ndogo, na wakati mwingine unahisi kufa moyo. Unaangalia maisha yako unaona ni maisha madogo madogo. Napenda nikutie moyo kwamba inawezekana kuwa na mwisho mkubwa. The Bible is a magnifier, God is a magnifier of our small beginnings to great ends. Ndiyo maana Ayubu 8:7 inasema, ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. I pray that as you listen to this message, that God is going to increase you, is going to increase your small beginnings to greater end. Usife moyo, don't give up, kwa sababu unapoangalia watoto wako, unapoangalia kilimo unachofanya, huduma yako ni ndogo sawa, biashara yako ni ndogo, but don't give up, kwa sababu Mungu anaweza kuongeza mambo madogo na yakawa misho mikubwa. Lakini ili tuwe na mwisho mkubwa katika maisha, ili Mungu atuongeze, in order for God to increase us, kuna mambo matatu muhimu ambayo napenda tuyaone kutoka kwa Ayubu 8:5 hadi 7. Jambo la kwanza, maandiko yanasema ikiwa wewe ungemtafuta Mungu kwa bidii. Do you desire to have a great end? Seek God diligently. Mbinu ama jambo la kwanza la kutusaidia kuona maisha yetu yakipanuka na yakiongezeka ni kumtafuta Mungu kwa bidii. So number one is not doing your business kwa bidii, si kusoma kwa bidii. Before you go to that, lazima kwanza tumtafute Mungu kwa bidii. Ninakusihi, weka bidii ya kumtafuta Mungu, ongeza juhudi ya kumtafuta Mungu. Esther alikuwa na maisha madogo ya chini, alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa ana wazazi, lakini kwa sababu ya Esther kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, Mungu alimuinua Esther, alimpatia Esther favor mpaka akawa mke wa mfalme. Inawezekana kwa maisha yako. Ongeza bidii ya kutafuta Mungu, ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya kusoma neno, ongeza bidii ya kuwa na ushirika naye Mungu anayesikia maombi yetu. Ataongeza maisha yako, biashara yako, huduma yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo la pili, kwako wewe unatamani kuona Mungu akiincrease your small beginnings to a greater end. Mstari ule wa 6 unasema ukiwa wewe usafi, commit yourself kwa kuishi maisha masafi. Say no to corruption, say no to sin, say no to evil, say no to jealousy, say no to that which does not please God. Tuishi maisha masafi. Let's do clean business. Tufanye huduma zinazo kuwa characterized na usafi wa maisha. Tuishi maisha masafi, mielekeo misafi, mienendo misafi, maneno masafi, mawazo masafi, matendo masafi. Usafi wa maisha ni hatua muhimu ya kutusaidia kuwa na mwisho mkubwa. Usiende kwa waganga, maana atachafua maisha yako. Usiende kufanya ufisadi ili utajirike, maana ufisadi unapoingia kwa maisha yako, God will come out of your life. God will come out of that enterprise And it will not grow. And if it grows out of the human and evil imaginations, it shall not go far. Number three, wewe unayetamani kuwa na mwisho mkubwa, mstari ule wa tano ba inasema mstari ule wa tano, I mean, mstari wa sita unasema na mwelekevu. Uelekevu, mambo maelekevu yanamaanisha being straightforward, a life which is straight, maisha ambayo hayana mipindo mipindo. Lazima tuishi maisha maelekevu, straightforward life. Kama unafanya biashara, fanya biashara ambayo iko straightforward, fanya huduma ambayo iko straightforward. Tusitumie huduma zetu kwenda kukon watu, kumanipulate watu, kuambia watu si watumane 5,000 ndio wapate muujiza wao. We cannot buy a miracle. Mungu anataka tuishi maisha maelekevu. Tukiishi maisha maelekevu, tufanye biashara, huduma and all that we do, tuelekezwe na uelekevu wa neno la Mungu. We be straight, God will increase us. Mungu atatupatia nguvu. In order to have a greater end, you need three powers: the power to begin, the power to continue and the power to end. Hizi tutazipokea na tuwe na miisho mikubwa tunapofata kanuni ya neno la Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii, kuishi maisha masafi na kuwa waelekevu. Ndugu mpendwa, ninakuombea Mungu abariki maisha yako, Mungu akuelekeze, apanue biashara yako ndogo, apanue kazi yako, akuletee promotion, huduma yako iende kiwango kingine. May the Lord increase you and grow you in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Asante.